Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
JUX ameamua kumpa maua Diamond Platnumz kulingana na mafanikio ambayo kolabo yao ya Enjoy imefanikiwa kuyapata tangu imetoka mwaka 2023. Kupitia ukurasa wa Instagram wa JUX ameshare screenshot za baadhi ya digital platform akionyesha namba ambazo wimbo wao huo Enjoy umefanikiwa kupata, kisha akaandika caption isomayo hivi: "Enjoy its 2023 smash number one songs, no doubt. Big shout out to my brother Diamond Platnumz for your achievement. Enjoy is the undisputed number one song of 2023 in East and Central Africa." Enjoy ni wimbo wenye miezi 5 tu, lakini stream zake na matokeo yake ni makubwa kuzidi wimbo wote uliotoka 2023 in East and Central Africa. Wimbo unaongoza kupendwa na kila rika, yaani wazee, vijana hadi watoto. Umaarufu wa wimbo huu unadhihirika katika matukio na mazingira mbalimbali tuliyoshuhudia ya watu binafsi hadi ya serikali. Naweza sema umaarufu wake umeufanya kuwa wimbo unaoleta unit kwenye mataifa yetu ya East and Central Africa. Maana ukiona video clip ya nchi yoyote hapo unaweza kudhani ni clip ya Tanzania. It is a endless loved kuona mataifa mbalimbali yakikumbatia furaha inayoletwa na wimbo huu katika maisha yao. Kwa ufupi, haipingiki, Enjoy ni wimbo bora wa 2023. Me and my brother Diamond Platnumz and S2 Keys tunawashukuru wote mliofanya huu wimbo kuwa wa kipekee kwa njia yoyote. Tunawapenda sana. Don't forget to listen. Utaded is out worldwide. Hivyo ndivyo alivyoandika JUX, na hapa chini akaendelea JUX and Diamond Platnumz Enjoy streams, alafu akawa ameshare hapa, anashare sasa hizi ni takwimu za ngoma yake ya Enjoy kwenye digital platform mbalimbali, ambapo Spotify hadi sasa una streams 5,221,517, Apple Music ina 1,367,795, Deezer ina 12,270, Amazon Music ina 7,478, SoundCloud ina 4,918, Pandora una 1,014, Audiomack una 7,640,000, Boomplay una milioni 12,200,000, lakini YouTube na YouTube Music una milioni 73 na total streams kwa jumla ni milioni 94,454,992. TikTok total views ni bilioni 4 na total video created ni milioni 4. Hiyo ndo takwimu ya ngoma Enjoy ya JUX na Diamond Platnumz. Baada ya JUX kushare takwimu kupitia ukurasa wake na kuandika hivyo kwamba Enjoy ndo ngoma kubwa kutoka mwaka 2023, hakuna ngoma nyingine ambayo ni kubwa zaidi ya hiyo. Diamond Platnumz ni kati ya watu ambao walicomment kwenye post ya JUX, ambapo comment ya Diamond Platnumz aliandika, wakiweka ngoma yoyote ya mwaka jana yenye records hizo ndani ya miezi michache hiyo, mie naacha mziki naenda Kigoma kulima mawese huku nasikiliza nyimbo yangu ya mwisho Mapozi. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond Platnumz. So Diamond ametia kiapo cha kwamba endapo kuna mtu yoyote ambaye ataleta takwimu ya wimbo wake uliotoka mwaka 2023 ambao utakuwa una streams zaidi ya Enjoy, basi yeye yuko tayari kuacha mziki na kurudi Kigoma kwenda kulima wese huku akisikiliza ngoma yake ya mwisho ambayo ametoa juzi, Mapozi, ambayo amemshirikisha Jay Melody na Mr Blue. So unaambiwa hivyo ndivyo ilivyo. Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajinadi kwamba ngoma yake ndio ngoma kubwa sana kutoka mwaka 2023 ambayo ni Single Again. Sasa Diamond Platnumz hapa anasema kama vipi ashushe takwimu ya ngoma yake hiyo ya Single Again and then waangalie kati ya Single Again na Enjoy ngoma gani ambayo imeenda worldwide. Unaambiwa kwamba kwenye upande wa TikTok ina views bilioni 4 huku ikiwa na video challenge milioni 4, lakini pia total streams kwenye digital platform ni milioni 94,454,992. Nikuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu, tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.